E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zailisa. Tuko hapa na Zailisa. Zailisa bwana, na yeye kwa namna yake ameweza bwana kuandika kitu kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kutokea kwa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na Zuchu kutangaza kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameachana rasmi. Zailisa bwana, mke wa Haji Manara, naye bwana ameona asikae kimya kidogo atie neno hapa baada ya hiki kuwa kimetokea, Zuchu kudai kwamba baada ya kudeti na Diamond Platnumz ndani ya miaka mitatu, yeye pamoja na Nasibu wameamua ili penzi kulihairisha. Anasema yalikuwa ni maamuzi kutoka pande zote mbili, wamekubaliana, na anasema wana project yao ambayo inakuja, hivyo ikitoka watu wasije wakashtuka wakadhani ni kiki. Namtakia Simba heri na baraka, lakini pia nawaomba mashabiki zangu msiache kunipa support Sokoma, kwa sababu sasa hivi main focus yangu ni kwenye kuponya majeraha yangu, lakini pia na career yangu. Anasema mpendo wako Zuchu. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, Baba Levo akaja akasema wameachana mara 17 toka mwaka umeanza Zuchu na Diamond. Romy Jons akasema penzi gani tena jamani mlikuwa naro? Haji Manara akaja akasema du. Garabia akaja akasema haya maneno sio mageni jijini, labda kwa wale wa shamba waliokuja jijini mwaka huu wageni. Sasa huyu hapa anajiita Florence Mkinga akaja akasema maneno haya sio mageni jijini. Zailisa mwanamke wa Haji Manara akajitokeza kwa Florence Mkinga kwa kudai kwamba labda kwa wageni wa jiji, alafu akaweka emoji za kucheka sana. So manake Zailisa pia anaona haya maneno sio mageni jijini, alishamzoea sana Zuchu kwa sababu mara nyingi sana waga haya maneno anayaandika kwamba bwana yeye na Simba ndo basi, yeye na Diamond ndo basi, lakini mwisho wa siku hala wako pamoja. So watu wengine wanasema inawezekana ni kwa sababu ya birthday ya kwake Zuchu. So hapo wako wanatengeneza kitu kwa ajili ya hiyo kitu. Kila mmoja by the way ameongea lake kuhusiana na hiki ambacho Zuchu kaweza kukiandika, lakini yote na yote watu hawaamini kwamba hiki kitu kweli kinaweza kikawa na ukweli na userious ndani yake, kwamba hawa watu wameachana. So ndio maana kina Zailisa wanasema haya maneno sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Yakasa kwamba ila kwa wenyeji wa jiji ni maandishi tuliyoyazoea. Huyu akaja akasema nimecheka sana Zailisa, kwa sababu kwamba Zailisa hawa tumeshawazoea. Yakasa kwamba Zailisa nimecheka kweli kweli, kwa sababu kwamba haswa, kwa sababu kwamba labda kwa wageni wa mapenzi, kwa sababu kwamba umeona anasema kwamba kutupa attention bure. Akaweka emoji za kucheka sana. Huyu akaja akasema ni Cox dawa yao hana bando leo, mbona haja comment kitu? Kwa sababu kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba wanatoa wimbo gani hawa, vitu havikai kabisa. Kwa sababu kwamba maneno haya sio mageni jijini. Haya maneno sio mageni jijini Dar es Salaam. Maneno haya sio mageni jijini, labda kwa mtu aliyetoka shamba. Kwa sababu kwamba kwani walivyo date walituambia. Kwa sababu kwamba hearing na mutual decision from both parties. Huyu akaja akasema kwamba maandishi haya si mageni jijini, labda kwa wageni jijini. By the way, huyu hapa ameshangaa kwamba kusema healing na mutual part, mutual decision from both part. Manake anasema sasa unaponyaje majeraha wakati ni makubaliano kutoka pande zote mbili. Sasa hayo majeraha yanatoka wapi tena? So nadhani huyu ndo anachokimaanisha kwamba healing na mutual decision from both parties, hiyo inaingiliana vipi? Huyu akaja akasema pia kwamba labda kwa wageni jijini, kwa sababu kwamba haya sio mageni mjini, kiki za kishamba sana hizo. Kwa sababu kwamba healing gani tena, na amesema ni mutual decision. Huyu akaja akasema maandishi haya sio mageni hapa jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Yakasema pia kwamba mtasubiri sana, mtasubiri sana, wameachana kwa amani. Maneno haya sio mageni jijini, labda kama wewe ni mgeni jijini. Barua hii sio ngeni, labda kwa wageni na walio single jijini. Kwa sababu kwamba hata kama mumeachana, ila kupasha kiporo ni lazima.
Akaja akasema pia kwamba sisi atuachie tu ile nyimbo aliiweka kwenye posti mapenzi yao watajua wenyewe. Kwa sababu kwamba nyie nao hawa kiki zenu za kishamba sana tushazichoka sasa, kwani hamuwezi kubadili namna ya kupata kiki kila siku ni kuzuga mmeachana tu. Yakasema pia kwamba maneno haya sio mageni hapa jijini, tumechoka jamani. Kwa sababu kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni jijini, ila kwa wenyeji wa jiji maandishi haya tushazoea. So watu unaweza kuona hapo watu wengi wanasema acheni nyie kutuzuga, haya maandishi sio mageni jijini. Penzi likivunjika Jumanne, penzi likivunjika Jumanne mchana, anasema najua kwamba penzi likivunjika Jumanne mchana na jua kali hivi, maumivu yake ni makali sana, usiombe. Akaja akasema pia kwamba bwana we tangazo hili si jipya mjini, labda kwa wageni wa jiji, tena haswa waliofika wiki hii, maana ndo wamepitwa na mambo mengi sana. Akaja akasema pia kwamba haya maneno sio mageni hapa Instagram, labda kama wewe ni mgeni wa Instagram, ila kwa sisi wenyeji wa Instagram tushazoea. Maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa wageni wa jiji. Mange Kimambi, ulimuona chizi wewe, kwa sababu kwamba chawa kama chawa wa Mange. Sasa huyo sasa kwamba sasa mbona wale wa akasema kwamba maandishi haya sio mageni jijini, labda kwa mgeni wa jiji. Kwa sababu kwamba utamu wa penzi lako ni embe na parachichi, anasema sasa hizi limechacha. Huyu akaja akasema pia kwamba what a toxic relationship. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mnatakiwa kustop hizi drama za kila siku. We are tired of you guys. Sasa kwamba prayers. Akasema pia kwamba maneno haya sio mageni jijini. Hivi ndo inavyotakiwa, sio mnagandana mpaka tunahisi hakuna maumivu ya mapenzi tena.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.